Songe mbele na simulizi yetu ya Wakili wa Moyo, na mara ya mwisho tuliishia mahali ambapo Sesi alikuwa anaagana na mama yake na kurudi chumbani kwake kulala, ambapo alipofika chumbani alizima taa na kujilaza kitandani, huku mawazo yake yote yakiwa kwa kijana Colin, huku akijiuliza ni zawadi gani anayotaka kumpa ambayo hakuweza kumpa siku ile mpaka asubuhi ya siku ya pili yake. Alijikuta akiona usiku ukienda taratibu sana. Hamu yake kubwa ilikuwa kukuche upesi ili akaione zawadi aliyoahidiwa na Colin. Tusonge nayo, hii ni Wakili wa Moyo katika hatua yake ya nne. Sasa Mage pamoja na kukubaliwa kuolewa na Colin, bado alikuwa na kovu moyoni mwake la kutendwa na mtu aliyempenda kuliko kitu chochote chini ya jua, Hans, mwanaume aliyemuingiza kwenye ulimwengu wa mapenzi. Wasiwasi wake mkubwa kwa Colin kuwa na mpenzi mwingine ambaye ametoka naye mbali na mwisho kuwa kama Hans na kuumizwa kwa mara ya pili ni kitu ambacho hakutaka kijirudie. Japokuwa hakuwa tayari kuliona lile na alikuwa tayari kulipigania penzi lake kwa nguvu zake zote. Kwa hiyo ni wazo ambalo lilisumbua sana akili yake na kimsingi alihitaji sana msaada wa mtu wa karibu. Mtu muhimu sana katika maisha yake ambaye alikuwa anamwamini alikuwa ni shoga yake Brenda, ambaye aliamini anaweza kumsaidia juu ya uamuzi wake wa ghafla wa kumkabidhi moyo wake Colin bila kumchunguza. Akiwa amejilaza kitandani alichukua simu yake na kumpigia Brenda. Baada ya kuita kwa muda, Brenda alipokea na mazungumzo yalikuwa kama ifuatavyo.
Vipi shoga, kulikoni tena mpaka leo kupiga simu badala ya kutumia njia ya WhatsApp au SMS? Shoga, si la kulizungumzia kwenye mtandao. Hili ni la uso kwa macho. Una nini tena shoga?
Brenda alishtuka.
Kwanza upo wapi? Nimerudi muda si mrefu, natoka kufuatilia ile issue. Sasa naomba basi nikupitie tukakae ufukweni tuzungumze vizuri. Hakuna tatizo shoga yangu. Basi nakuja sasa hivi. Poa.
Mage alikata simu na kwenda kubadili nguo, na kwa vile alikuwa ametoka kuoga muda si mrefu, hakuwa na haja ya kwenda kuoga tena. Baada ya kuchagua nguo nzuri iliyompendeza, alitoka kuelekea nje. Mama yake aliyekuwa sebuleni alishangazwa na mwanaye kutoka bila taarifa.
Mage, safari ya wapi? Ufukweni mama. Kufanya nini? Mama, akili yangu bado haipo vizuri. Ngoja nikaipoze kwa kuangalia maji. Brenda mwanangu, kumbuka sasa hivi wewe ni mchumba wa mtu, japokuwa hujavalishwa pete. Hiki huwa kipindi kibaya sana kwa msichana, kwani anatakiwa kutulia. Unaweza kuharibu kila kitu na matokeo yake useme umerogwa. Mama, hujui kiasi gani nilivyo na msongo wa mawazo juu ya uamuzi wangu wa haraka wa kumkubali Colin. Katika mapenzi yangu na Hansi sikuwaza kama kuna siku tutakuwa mbalimbali. Hivyo nimekuwa muoga sana mama. Naona kama nimefanya uamuzi wa ghafla sana. Lakini katika penzi lenu na Hansi kuna kosa mlifanya ambalo nina imani kwa Colin limekuwa wazi sana. Kosa gani hilo mama? Penzi lenu lilitawaliwa na usiri na mambo mengi mlifanya kwa siri bila wazazi wa mwenzako kujua. Mama, wadogo zake wote wananitambua. Wazazi wake je? Ndio tulikuwa katika harakati za kutambulishana likatokea la kupatiwa mchumba.
Mage alisema kwa sauti ya masikitiko.
Umeona? Pengine kama mngekuwa wawazi yote yasingetokea. Sasa hivi ungekuwa mke wa Hans. Mama, usinikumbushe kutaja ndoa yangu na Hansi. Moyo unaniuma. Nampenda Colin lakini hawezi kumfikia Hans. Kwake nilikuwa kama kipofu niliyebahatika kufumbua macho mara ya kwanza kabisa, na kitu cha kwanza na cha mwisho kukiona ilikuwa ni yeye. Ndio hivyo, ukificha moto kwa kuufunika na shuka, moshi utakuumbueni. Penzi mlilifanya la siri, ndoa ya mwanamke mwingine imekuumiza. Basi mama, inatosha, niache nikapunguze mawazo ufukweni. Kwa nini usimfuate mwenzio ili mwende pamoja? Kufanya hivyo unaonesha ni jinsi gani unavyomhitaji kama mumeo. Mama, siku za kutoka na Colin zipo.
Leo nina mazungumzo na Brenda. Haya, ila punguza mawazo mwanangu. Mungu kasikia kilio chako, umempata mwanaume ambaye anamzidi kila kitu Hans. Mama, kwa macho ni rahisi kusema hivyo. Macho huwa yanaona, lakini moyo ndio wenye jukumu la kuchagua ulichokipenda. Colin anaweza kuwa na umbile na sura nzuri, lakini akawa hana mapenzi kama Hans. Huyu Hans kakuchanganya sana mwanangu. Ina maana akiachana na mkewe upo tayari kuolewa naye? Mkewe angekuwa hajazaa ningekubali, lakini alichonifanyia Mungu anajua. Sasa hivi namchukia Hans kuliko kifo mama. Basi mwanangu, mwai Brenda. Sawa mama.
Mage alitoka hadi nje na kuchukua gari aina ya Harrier Lexus na kuelekea Oyster Bay kwa shoga yake Brenda. Alimkuta akiwa tayari amejiandaa, kwa hiyo hakuwa na haja ya kuingiza gari ndani, kwani alikuwa tayari ameshatoka nje ya geti. Baada ya Brenda kuingia ndani ya gari, Mage aliondoa bila kusema kitu, na shoga yake aligundua mabadiliko kwenye uso wa rafiki yake.
Shoga, kuna usalama? Ah, kiasi.
Mage alijibu kwa mkato bila kumtazama shoga yake, huku akifunga breki katika foleni ndogo kwenye taa za daraja la Salenda. Baada ya taa kuruhusu, aliondoa gari na Brenda hakubandua uso wake kwenye uso wa Mage na kugundua michirizi ya machozi, kitu kilichomshtua sana.
Kulikoni tena shoga?
Mage alijikuta akipaki gari pembeni na kuanza kulia kilio cha chini chini. Brenda alishtuka sana na kumsogelea shoga yake aliyekuwa amelalia usukani huku akilia.
Mage, ni nini tena shoga yangu? Si umesema tukazungumza ufukweni? Ni kweli, lakini nauma sana. Sawa, hebu twende huko tutayaongea yote. Papara ya mapenzi itaendelea kunitesa, hata sijui kwa nini nimeshindwa kujicontrol.
Mage alisema akiwa bado ameinama kwenye usukani.
Jamani Mage, nani kakutenda tena? Shoga, hebu njoo uendeshe gari, naweza kugonga maana kichwa changu hakipo sawa.
Basi Brenda alizunguka upande wa pili na kuingia kwenye gari na kuliondoa kuelekea Kigamboni. Baada ya kusubiri pantoni kivukoni kwa robo saa, walivuka upande wa pili.
Twende ufuko gani shoga yangu?
Brenda alimuuliza baada ya kutoka nje ya geti.
Yoyote ile.
Mage alijibu akiwa amejilaza kwenye kiti alichokilaza kwa nyuma.
Mikadi panafaa?
Brenda alimuuliza huku akimtazama.
Popote utapoona panafaa.
Brenda alipaki kwenye maduka ya kununua vitu vya kutafuna wakiwa ufukweni, kisha aliendesha gari hadi ufuko wa Mikadi. Waliteremka na kuelekea upande wa bahari. Hali ya hewa ilikuwa ya kawaida, jua lilikuwa limefichwa kwenye mawingu, huku upepo wa bahari ukipepea bila kuwa kero kwa mtu aliyekuwa ufukweni. Na kwa vile ilikuwa katikati ya wiki, watu walikuwa wa kuhesabu ufukweni. Walitafuta sehemu nzuri na kutandika kanga na kukaa juu yake. Baada ya utulivu wa muda, huku kimya kikitawala, Brenda alikuwa wa kwanza kuuvunja ukimya kwa kumsemesha shoga yake aliyekuwa ametuliza macho akitazama bahari.
Mage, abe, hebu nitoe tongotongo. Najiona kama nipo gizani na sauti ya upande wa pili ikiomba msaada bila kumuona mwenye tatizo. Siku zote tumekuwa watu tunaotegemeana kwenye matatizo yetu. Najua umeniita ili tusaidiane mawazo. Naomba unielekeze tatizo lako tafadhali.
Brenda alisema kwa sauti ya kupembeleza.
Brenda, nimekuwa nikikurupuka mara nyingi katika suala la mapenzi, kitu ambacho kimekuwa kikinihukumu.
Mage alisema huku akimtazama Brenda.
Mage, kwani ni mara ngapi umekurupuka? Kama ni suala la Hansi, pale ulikurupuka nini? Ikiwa wote mlikuwa mkipendana, tatizo wazazi wake. Alichonitenda Hansi
Jui, Mage alimuuliza Brenda huku akimkazia macho.
Mage, nilikueleza toka siku ya kwanza shoga yangu. Kitu kama kile hakiwezekani. Hawawezi kulala pamoja bila kinga halafu ujauzito usipatikane. Hansi alinihakikishia hawezi kuzaa na yule mwanamke, kitu ambacho tungekifanya tukioana ili tuanze kutafuta mtoto pamoja. Inawezekana alipanga vile, lakini imetokea bahati mbaya, lakini Nilikueleza mapema kuhusu mategemeo yako kwa Hans baada ya kuoa kuwa usimtegemee kabisa, lakini ulinibishia. Brenda, unajua kiasi gani nilivyokuwa nampenda Hans? Hilo lipo wazi. Lakini ndio hivyo tena. Sasa kitu gani kingine tena kilichokufanya mpaka ukawa kwenye hali hii tofauti na la Hans?
Brenda alimuuliza Mage huku akimkazia macho. Mage alimueleza kila kitu toka walipokutana kwa mara ya kwanza na mama Colin kumwita mkwe kwa kujua anamtania mpaka siku alipomfanyia surprise ya kuletewa mwanamke nyumbani kwao.
He, makubwa. Mbona kama umegeuza mbuzi hata bila ya ridhaa yako?
Brenda alioji huku akigeuka kumtazama usoni.
Ah, si kwamba sikutaarifiwa bali niliona kama utani, lakini kumbe yule mama alikuwa hatanii. Ehe, baada ya kuleta ikawaje? Yaani hata sijielewi. Baada ya kumuona tu nikawa nimevuruga mtoto wa kike. Mtume.
Brenda alisema huku akimtazama shoga yake kwa jicho la huruma. Mage alimweleza chote kilichoendelea baada ya kumwona Colin.
Basi Mage, inaonekana Colin ni kitu cha haja. Kwa kitu hasa Colin, Mungu kajua kumtengeneza mwanaume yule jamani. Yaani mpole na mstaarabu hadi raha.
Mage alisema huku akijishika kifuani na kufumba macho.
Sasa tatizo nini? Najiona nimejirahisisha sana bila kuijua historia yake. Lakini si amekuhakikishia kuwa yupo tayari kukuoa? Ndiyo, lakini mvulana mzuri kama yule lazima atakuwa na mpenzi tu. Mimi kumkubali nitakuwa naingilia penzi la mtu. Huoni kumkubali Colin ni sawa na kuyatafuta maumivu mengine?
Haya aliyezungumza Mage. Rafiki yake akamjibu.
Lakini bado hamjavishana pete ya uchumba. Una nafasi ya kumchunguza, kwani mmesha du? Bado. Kumbe sasa tatizo nini? Hata kama bado, najua nimechelewa kwa vile Colin maisha yake ya Tanzania hajaishi sana. Kuna vitu aliniambia vimenichanganya sana. Vitu gani hivyo Mage? Nilimweleza jinsi nilivyoumizwa na mapenzi na kumweleza najitupa tena ndani ya dimbwi la huba bila kujua kina chake. Kuwa yeye ni boya la kuniokoa, bila hivyo nitakufa maji. Akasemaje? Alinieleza ananipenda zaidi ya kupenda, huku akinithibitishia kuwa yeye ndiye tiba sahihi ya maumivu ya moyo wangu. Nilimweleza huenda hanipendi bali ananitamani, na baada ya kufaidi mwili wangu anikimbia. Akajibu nini? Brenda, Colin alizungumza kwa taratibu na kunihakikishia ananipenda sana.
Basi Mage alimpa mkanda wa mazungumzo yake na Colin kwa mara ya kwanza walipokutana mpaka mara ya mwisho alipomwahidi Colin ahadi toka muone kwa mke mwema. Baada ya Brenda kumsikiliza kwa muda, shoga yake alisema.
Mbona kama kila kitu kipo wazi, tatizo nini? Wazazi wangu anaweza kuwa na mtu wake, anaweza kuwa naye, lakini si wa malengo ya kuwa mke na mume. Kwani picha yake unayo? Ndiyo, tulipiga siku ile, tena alinilazimisha yeye mwenyewe.
Mage alisema huku akifungua simu yake upande wa picha, na baada ya kuijaza kwenye kioo cha simu alimuonesha Brenda. Shoga yake alishtuka kumuona mwanaume mzuri akiwa na Mage katika pozi tofauti tofauti za kimahaba.
Mage, kweli ni mwanaume mzuri sana. Mlivyokaa kama mke na mume, sijui picha za ndoa yenu itakuwaje. Nina wasiwasi nimekurupuka sana katika kumkubali. Wala mapenzi shoga yangu hayana formula. Mnaweza kukutana hivi na penzi lenu likadumu milele, lakini mnaweza kuandamana mwisho mkawa maadui wakubwa kama unavyomuona Hans. Umeona eh? Yaani sasa hivi sitaki hata kumuona wala kusikia hata jina lake. Nina imani hili litakwenda vizuri kwa vile hata mzazi wake amekupenda, pia familia zenu zinafahamiana na zinapenda.
Wakiwa katikati ya mazungumzo, simu ya Mage iliita. Namba ilikuwa ngeni. Aliangalia kwa muda bila kupokea.
Mbona upokei? Brenda alihoji. Hata sijui nani, inawezekana ni Hans. Niliapa sipokei simu yake. Hebu pokea, hujui anataka kukuambia nini. Hana cha kuniambia.
Wakati huo huo simu ilikuwa imekatika. Baada ya muda uliingia ujumbe mfupi wa maneno. Mage alifungua na kuusoma.
Ujumbe ulikuwa unasomeka hivi:
Najua upo bize na mambo ya mchana. Ushikapo simu naomba unipigie, moyo wangu u taabuni mpaka nisikie sauti yako. It is me Colin.
Mage baada ya kuusoma ujumbe ule alipiga kelele huku akishika kifua.
Mungu wangu, nini tena? Mbona unanitisha?
Brenda alishtuka.
Mungu wangu, kumbe alikuwa Colin, Mage alisema huku akishika kifua. Ina maana huna namba yake? Sina. Ina maana mlipokutana mkupeana namba za simu? Hatukupeana, wote tulichanganyikiwa. Basi mpigie. Du, sijui atanielewaje. Mage aliingiwa na wasiwasi. Mage akueleki vipi?
Brenda alimshangaa rafiki yake.
Ataona kama ninalinga au sio mwaminifu. Hawezi, kwa vile leo ndio siku yake ya kwanza kukupigia. Ngoja nijaribu.
Mage alichukua simu na kumpigia Colin. Iliita kwa muda bila kupokelewa. Alirudia zaidi ya mara nne lakini haikupokelewa, kitu kilichomnyima raha Mage.
Brenda, lazima Colin atakuwa amekasirika. Siwezi kupiga simu mara nne bila kupokelewa.
Ni kipi kitaendelea baada ya hayo yote? Mimi na wewe tukutane tena katika sehemu inayofuatia pata majibu ya maswali yote tuliyonayo. Mwisho wa kipande cha leo ndiyo maandalizi ya sehemu inayofuatia. Alamsiki.